Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello TZ Tanzania. E bwana, wakati Steve Nyerere na watu wengine zaidi ambao wanajishughulisha na masuala ya filamu nchini Tanzania wakiwa wanakula good time katika maandalizi ya filamu ndani ya Swahili Flix kule Zanzibar, basi unaambiwa kwenye mtandao wa kijamii mambo yamechafuka, na mbaya zaidi kwenye mtandao wa kijamii unaambiwa aliyekuwa mtu wake wa karibu zaidi mwandani ama ini mkalia nyongo, tunamzungumzia mrembo Matilda, amembwaga chini. Ametumia peji yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuandika yote ambayo yalikuwa yanaongelewa, na nilipoipata ningesema wacha nisogeze zaidi karibu na masikio yako ili uweze kufahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. By the way, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB HAS BILLION na kazi yangu huwaga ni moja tu, kukusogezea kila update za Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then HB HAS BILLION hapa hapa ndani ya HBTV na kusogezea history ikiwa kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, of course, kama nilivyokuinform ni kwamba Steve Nyerere anapatikana Zanji, yani Zanzibar, mahali ambapo ameenda kwa ajili ya maandalizi pamoja pia na sherehe fulani hivi ndogo ndogo ambazo zinafanywa na wasanii wa filamu nchini Tanzania, lakini pia zinafanywa chini ya usimamizi wa wote ambao ni ma celebrity kwenye ulimwengu wa filamu. Kama tunavyofahamu ni kwamba siku kadhaa ambazo zimepita, tulikuwa tunaona kwamba ulimwengu wa filamu, soko la filamu Tanzania ni kama limeshuka, limebuma, lakini kwa sasa hivi huenda mambo yakawa ni tofauti zaidi mara baada ya ujio mpya kabisa wa Swahili Flix ambayo imezinduliwa siku kadhaa ambazo zimepita, kipindi ambacho Irene Uwoya alipata airtime ya kuweza kuchafua mitandao ya hewa pia amini mitandao mizima ya kijamii mara baada ya kuweza kumwaga pesa na watu wakawa wamezigombania. Na ni kipindi pekee ambacho unaambiwa kuna baadhi ya watangazaji walivunja kamera, kuna wengine walivunja kompyuta zao, lakini kuna wengine pia walishikana mashati mara baada ya pesa ambayo ilikuwa imedondoka karibu yao kuonekana kwamba haina mwenyewe. Sasa mara baada ya kitendo kile kuweza kujitokeza, sasa hivi wamepata airtime ya kuweza kufika Zanzibar, na Zanzibar ni mahali pekee ambapo wako tayari wanafanya maandalizi ya kuja kwa hizi movie ambazo wamezikusudia ndani ya Swahili Flix. Kuna video ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Steve akiwa ana dance na hadance kama yeye, ana dance na watu wengine wakiwemo warembo, lakini pia watu wangu ambao wamepata pia nafasi ya kuweza kushirikiana nao mahali pale kwenye kambi ambayo wameiweka. Sasa tukiachana na hilo, unaambiwa kwa hapa jijini Dar es Salaam mambo yamechafuka na mtandaoni ndo usiongee zaidi. Mmoja kati ya warembo ambao inasemekana wamekuwa ni wale ambao wanakata tatizo la usingizi kwa Steve ameibuka na kuweza kuandika mambo ambayo yanaumiza, yani ni pasua kichwa kwa Steve Nyerere kule alipo Zanzibar, na hivi ndivyo ambavyo ameandika: happy to be single, yani hello happy to be single, akimaanisha kwamba jamani, yeye ninayo furaha kubwa zaidi ya kuwa peke yangu, ya kuishi peke yangu, ya kuishi bila mwandani, ya kuishi maisha yale ambayo wengi wao huwa wanayaishi kabla kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Unaambiwa moja kwa moja mara baada ya Matilda kuweza kuandika hivi, limezua gumzo zaidi, watu wakasema huenda kile kitendo cha Steve kutoka na kuelekea Zanzibar, kitendo cha kuonekana akiwa anajivinjari na warembo wengine, ndo sababu kubwa zaidi ya Sengo kuweza kuachana na Steve Nyerere. Nimejaribu kucheki namna gani ambavyo naweza nikapata ya time ya kuongea na Steve Nyerere, lakini imekuwa ni hard. I mean, Imekuwa ni ngumu sana, lakini nikipata ya time pia nitakusogezea exclusive interview pamoja na Steve Nyerere. Lakini kama ndo kwanza umepata this airtime ya kutembelea hapa, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunalifikisha kwako la kukusogezea habari zote ambazo zitakuwa zimejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Hayo yote ni hapa hapa ndani ya HB TV. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.